Karibu tena mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu naye nisikiliza katika vyombo mbalimbali. Naitwa Askofu Elias Chesa kutoka kanisa la Victorious Church hapa Tabata Bima jijini Dar es Salaam. Siku ya leo nataka nizungumze na wewe maneno machache ambayo yatakusaidia katika kipindi hiki ambacho tunakipita, ni kipindi cha uovu. Biblia inasema katika Efeso sura ya 6 ule mstari wa 13 ya kwamba kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Kuna kitu kinaitwa siku ya uovu, na leo nataka nizungumzie uovu wa korona. Nataka nizungumzie madhara 16. Madhara 16 ya korona duniani. Mbali na kutazama Tanzania, East Africa, Africa, lakini tunataka tuzungumze uovu ambao umeikumba dunia. Na nitazungumza mambo matatu katika kitu hiki kinachoitwa uovu wa korona, lakini nitazungumzia madhara 16, kisha nitazungumzia tena namna saba au tutazungumzia hatua saba za kupambana na korona, ili janga ambalo limeipata dunia. Kisha nitazungumza hatua za kufanya ili kuweza kuepukana na hayo. Kwa hiyo naomba ufuatane na mimi katika somo hili au mafundisho haya au ujumbe huu ambao nataka kuleta kwako wewe ambaye unanitazama popote pale ulipo. Sasa kwa kuanza, nichukue nafasi hii pia kumshukuru Mungu kwa ajili ya nchi yetu na viongozi na serikali na jitihada kubwa ambazo wanazichukua kwa ajili ya ugonjwa huu na maambukizi haya ya korona. Na mimi ningependa niungane na serikali kukuambia kuchukua tahadhari, tahadhari kama taifa, tahadhari kwa mtu binafsi na tahadhari pia kwa ajili ya mtu mmoja mmoja, kwamba unapaswa kuwajibika kufuata maelekezo ya Wizara ya Afya na serikali yetu jinsi ya kuepukana na mlundikano wa watu, kuweza kuchukua tahadhari ya kuosha mikono yako, kunawa kwa sabuni na maji yanayotiririka, lakini pia kama wale wenye uwezo kuweza kuchukua vitakasa mikono, yani sanitizer, ili kujilinda na hayo. Lakini pia tupunguze kuweza kusalimiana na watu mbalimbali. Tuna upendo, lakini kwa wakati huu ni vizuri kuweza kuchukua tahadhari. Baada ya kusema hayo, nataka nizungumze kwamba tuko kwenye wakati ambapo janga hili limekuwa kubwa duniani. Nchi mbalimbali ziko katika wakati mgumu sana. Nchi mbalimbali ziko katika matatizo, mambo yote yamekwenda mlama. Na nimeona na sisi kama viongozi wa dini, viongozi wa kanisa, hatuna budi kuweza kuinuka na kusema kuhusu jambo hili linaloendelea katika mtazamo wa kimwili na mtazamo wa kiroho. Hapa sasa nataka nizungumze kwanza madhara 16 yaliyojitokeza duniani. Inawezekana mengine hayajatokea hapa kwetu Tanzania, lakini nchi nyingine ziko katika hatari kubwa sana. Dunia yote sasa hivi imepigwa na mapigo ya korona. Hofu imetanda dunia nzima. Watu wako katika mashaka, itakuwaje? Mambo haya yatakuwaje? Kuna maswali mengi yanayojitokeza kila mahali, lakini nataka nikwambie yako majibu kwa Mungu. Mungu peke yake ndiye anaweza kuleta majibu katika janga hili tunaloendelea nalo. Na kuna mambo mengi watu wanazungumza kwa namna tofauti tofauti, lakini pigo hili la korona duniani limesababisha mambo makubwa, na nataka nikuonyeshe madhara 16 ambayo yanaendelea, na mengine yako katika nchi kubwa, nchi ndogo, mengine yako katika kutarajiwa kutokea hata katika nchi ambazo kama Afrika, Na mahali pengine. Mengine hayajaanza, lakini kwa nchi mbalimbali kuna madhara makubwa ambayo yametokea. Dhara la kwanza, ulimwengu sasa umekaa chini, yani umesimama. Kila kitu hakiendi. Nchi kubwa kama China, nchi kubwa kama Marekani, nchi kubwa kama Uingereza, nchi kubwa za Ulaya, Nimewasiliana na watu mbalimbali, watu wako katika karantini, watu wako katika hali ya kutokuelewa ni nini kinatokea. Kwa hiyo ulimwengu sasa hivi uko katika mapigo makubwa, hakuna kinachoendelea. Tunasema dunia imesimama, shughuli zote zimesimama. Lakini jambo la pili, madhara mengine ambayo naweza kuyazungumza katika pigo hili la corona, kuna kitu tunakiangalia na kujifunza. Mbali na ulimwengu kukaa na kusimama, mambo hayaendi, lakini serikali zote za dunia zilizoingia kwenye shida hii zimejinyenyekeza au zimenyenyekeshwa. Kuna kiburi cha utajiri na mali na maendeleo, lakini kwa sababu ya pigo tu la corona, serikali za nchi mbalimbali sasa zimenyenyekeshwa. Yani tunaweza tukasema all governments now they are what can I say now? They are humbled themselves. Okay? Serikali zimejinyenyekezwa, zimenyenyekezwa kwa sababu ya tatizo. Kile kiburi cha maisha, wote sasa wanaonekana kuna kitu wanahitaji, na kitu wanachokihitaji ni Mungu. Wanahitaji majibu, kwa sababu majibu ya dunia bado hayajaleta kitu chochote, hayajaleta tumaini kwa watu. Dhara lingine ambalo linatokea, dunia na wakuu wake. Sasa hivi kila mtu yuko confused, kila mtu anashindwa kuelewa. Mipango aliyoipanga imesimama. Watu hawajui uchumi utakuwaje katika nchi mbalimbali. Haya tunaita ni madhara makubwa ya corona, na ndio maana lazima tuinuke, tulete tumaini, tulete majibu yanayotokana na Mungu, kwa sababu Biblia inasema mbingu na nchi na vyote viujazavyo siku moja vitapita. Unaona, hii inatuonyesha kwamba siku moja kuna kitu kitatokea juu ya uso wa nchi. Kwa hiyo unaweza ukaona dhara lililotokea sasa hivi, wakuu dunia yote na wakuu wake wamechanganyikiwa, wako confused. Kwa nini? Kwa sababu ya madhara ya corona. Jambo lingine ambalo tunaweza kuliangalia, kila mtu sasa amepatwa na hofu, amejifungia ndani ya nyumba. Tukitazama, nilikuwa na wasiliana na watu baadhi kutoka Marekani, kutoka Canada. Watu wanazungumza, mmoja wa marafiki zangu anasema hatuelewi, tumekaa ndani hatujui hatima yetu. Na nchi zingine hawawezi kwenda mahali popote. Unaweza kaangalia kwenye media mbalimbali, watu hawatembei, watu wamezuiliwa kila kitu. Kwa hiyo utaona kuna madhara makubwa katika dunia. Lakini kama hiyo haitoshi, madhara mengine tunaweza kuiangalia ni kwamba uchumi sasa wa nchi mbalimbali umeporomoka. Uchumi wa nchi umeshuka, uchumi unaanguka. Haya ni madhara makubwa ambayo kwa kweli yameipata dunia kwa sababu ya madhara ya corona. Lakini kama hilo halitoshi, unaweza kaona corona imeleta mapigo makubwa, vitu mbalimbali vimesimama. Kwa mfano, shule zimefungwa. Ukitazama ofisi, watu wamefunga katika nchi huko duniani. Labda kwetu hapa Tanzania haijatokea sana, lakini kuna vitu vimesimama, shule zimefungwa, ofisi bado zinafanya kazi, lakini duniani huko hakuna kazi. Mambo yamekuwa magumu. Ukitazama madhara mengine katika, nilikuwa naangalia kama kule Wales, huko Uingereza, huko Ulaya, unakuta mitaa hakuna watu, hawaruhusiwi watu kutembea katika mitaa, mitaa iko tupu, yani hakuna mtu. Maaskari wanatanda kuzuia watu wasitembee. Haya ni madhara. Kama hilo halitoshi, pia unaweza ukaona makanisa, misikiti, yote hii nchi zingine zimefungwa. Marekani, Uingereza, Uarabuni, kuna maeneo mbalimbali, hata jirani zetu hawa wa Kenya, Rwanda, Zimbabwe wamefunga makanisa na nyumba za ibada kwa sababu ya madhara haya makubwa ya corona. Unaweza kuona nyumba za ibada zimefungwa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili nchi yetu na rais wetu ambaye bado ameruhusu watu wamtafute Mungu, watu wamwabudu Mungu, na hili jambo tunajivunia sana. Na nataka niseme na Watanzania, ni wakati wa kumtafuta Mungu kutokana na madhara haya. Lakini niko naendelea kuzungumza madhara mengine mbali na makanisa na misikiti kufungwa. Lakini unaweza ukaona pia, nilikuwa napata taarifa sehemu kama Yerusalemu. Yerusalemu wamewarudisha watalii wote ambao walikuwa katika nchi ile. Madhara makubwa ya corona yamesababisha Yerusalemu wamerudisha wale tourist wote kurudi kwao. Na sio tu Yerusalemu, mji mtakatifu kama huo, mji mtakatifu wa Kiislamu kama Maka. Maka wamerudisha watu wote waliokuwa wamekwenda kufanya ibada huko, wamewarudisha kwa sababu ya madhara ya corona. Sio kama tu hilo, mji mtakatifu wa Kikatoliki kama Vatican. Vatican imefungwa kwa sababu ya madhara ya corona. Vatican sasa imefungwa kabisa, hakuna mtu anaingia na kutoka, na mambo yote ya ibada yamekwama. Angalia madhara makubwa kama haya. Madhara makubwa, dunia imesimama, michezo imezuiliwa kila mahali. Michezo ya Olimpiki, michezo ya mipira, michezo ya aina yote hakuna, imeahirishwa, imesogezwa, imesimamishwa. Na kama hilo tu halitoshi, unaweza kuona madhara makubwa. Madhara makubwa kama haya pia tunayaona hata sehemu za starehe, baa. Labda Tanzania bado, nilikuwa Dodoma, nilikuwa Arusha, nimeshangaa watu bado wanakwenda baa, watu wanakusanyika kwa mikusanyiko mikubwa. Nikatazama nikasema hii ni hatari kubwa. Lakini katika nchi ambazo zimeathirika sana, nchi za Ulaya, Amerika, nchi za Asia, watu wamefunga hata hizo starehe, hakuna baa. Niko nazungumza madhara ya corona. Na hii inatufanya tusifanye mchezo, hii inatufanya tukazane sasa kulitazama jambo hili na ni nini tufanye katika jambo kama hili. Kwa sababu hiyo basi, unaweza ukaona kazi hazifanyiki, viwanda nchi zingine vimefungwa, hakuna kinachoendelea kwa sababu ya madhara ya ugonjwa huu wa corona. Corona imesababisha madhara makubwa sana. Nimezungumza madhara haya kama 15, 16 ili kukuonyesha umuhimu wa nini cha kufanya sasa katika wakati wetu. Kuna kitu tunajifunza katika kitu hiki cha corona. Ukisoma Mathayo 24, sintasoma lakini unaweza kaangalia kama wewe ni msomaji wa Biblia. Mathayo 24 utaona Biblia inazungumza mambo yatakayotokea katika nyakati za mwisho. Na hii inatuonyesha, na hii kuna kitu tunajifunza kupitia corona, ya kwamba siku moja kila kitu hakitakuwepo. Siku moja kazi zote hazitafanyika. Wewe ambao umesimama na kazi, wewe ambao unajivunia kazi, wewe ambaye unaona kazi kwako ni everything, unaona fedha kwako ni kila kitu, siku moja dunia hii itaondoka, dunia hii itakuwa haipo. Biblia inasema dunia itakunjwa kama karatasi, maana yake kila kitu hakitafanya kazi, kila kitu kitakuwa katika ukomo wake. Na ndio maana sasa katika haya tuliyoyaona yanatupelekea kuanza kuangalia umuhimu sasa wa kutazama kimungu zaidi, kutazama majibu upande wa Mungu. Na nataka ufuatane na mimi sasa, twende kwenye sehemu ya pili ambayo nitakwenda kufundisha hatua 7 za kupambana kiroho na janga la corona. Fuatana nami muda sio mrefu.